Anasema yeye hawezi kuonana na Al-Shabaab. Tunataka tumwambie kutoka hapa Elwak, kama kuna terrorist Kenya hii ni wewe Wamunyoro, hakuna mwingine, sio watu wa Elwak. Yeye anaenda kule Amerika, anazungumza, anasema ati rais sasa amefungua maneno ya vitambulisho, ati Al-Shabaab wataingia Kenya. Hiyo ni mtu mjinga, sio mjinga? Si ni mtu fake kabisa? Si tulifanya vizuri kufukuza yeye? Akae akijua Kenya ni taifa moja. Tunataka kiongozi kama William Ruto na Profesa Kindiki ambao wanahakikisha kila kona ya Kenya inajihisi kama iko huru. Barabara zenu zile naibu wa rais anakuja kuwaambia saa hii lazima zitajengwa kama vile kumejengwa kule Kenya kwingine. Maneno ya Northern Kenya kuachwa nyuma, hiyo itakuwa historia, haiwezi kufanyika tena ndani ya serikali ya William Ruto. Kama kuna rais mlikuwa mnangojea ili asawazishe Kenya, ahakikishe kwamba pia nyinyi mnapata kazi kama Wakenya wengine, mnashughulikiwa, hospitali zenu zinajengwa, vijana wenu wanapata kazi, sio serikali mwingine, ni serikali hii ambayo iko hapa siku ya leo. Kwa hivyo wananchi wa Elwak, sisi tumekuja hapa siku ya leo sio kuchanga peke yake. Tutachanga tusaidie kina mama, lakini zaidi ya hiyo tutawajulisha kwamba hamutawachwa nyuma katika maendeleo ya taifa ya Kenya. Hii serikali ni yenu, na mtu asifikirie nyinyi ni wageni Kenya. Kama kuna wageni, Wamunyoro ndio mgeni, sio nyinyi. Tunaelewana? Mkae na mjihisi mkiwa huru. Kenya tumekubaliana na tumesema hatutaki taifa ambao wananchi wengine wanabaguliwa. Tunataka nchi ambayo kila Mkenya anajihisi hapa ni kwao. Hakuna mgeni na hakuna mtu alienda kwa Mwenyezi Mungu na akamwambia unipeleke nchi fulani ama fulani. Mwenyezi Mungu alituumba na akatuweka hapa. Hapa ndio baraka yetu iko, na hatuhami na hatuna haraka. Hapa ndio tutapata baraka yetu. Kwa hivyo mimi sina mengi sana ya kusema. Leo ilikuwa tu siku ya kufuraha kuonana na nyinyi hapa Elwak, kuwahakikishia kwamba kama vile Mheshimiwa Kore amewaeleza, yeye ametafuta marafiki wa hii kikosi ya William Ruto ya two term, na nimefurahi kwa sababu vile nimefika hapa Elwak nimeona mnasema kutoka kwa moyo wenu kwamba kama vile rais amewakumbuka, hata nyinyi wakati wake ukifika mtasimama na yeye. Ni kweli si kweli? Mtasimama na Rais William Ruto na mnamkaribisha akuje hapa. Tumaneni report, naibu wa rais yuko hapa siku ya leo, na hatahakikisha yeye akikuja atawatangazia rais anakuja Elwak siku gani. Si mnamngojea yeye akuje afanye mipango ya barabara na stima na maji mpaka Mandera ijihisi kama iko ndani ya Kenya, si ndio? Hiyo itafanyika kwa hii serikali, sababu hii ni serikali yenu. Mambo ya Mandera kubaguliwa, hiyo ni historia. Mandera pia ni Kenya. Tunataka hata maofisi ile ya maserikali kubwa kubwa, ile yenye saa ingine tunasikia iko Kisumu, iko Eldoret, iko Kakamega, tunataka zingine pia zikuje hapa Mandera, sababu hapa pia ni Kenya, ili watoto wenu wapate kazi, ama namna gani? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sitasema mengi zaidi ya hapo, sababu bosi yangu naibu wa rais ako hapa, yeye atazungumza kuhusu maendeleo yenu na mambo mengine yote. Mimi nikirudi kule kwetu niwaambie Elwak wanasemaje? Ati Elwak wanasemaje? Si ndio William Ruto tutame? Asanteni sana. Mheshimiwa Abdul, asante kwa kukaribisha sisi. Mheshimiwa Women Rep, asante pia wewe Mulher kwa kukaribisha sisi. Hiyo ni mchango yangu ya shilingi 500,000, 500,000 Kenya shillings.
Mama ya kaunti.
Wacha sasa, oh, mama county yako na jambo.
Announce ya senator wetu.
Bas, my colleague Senator Ali Roba ametumana 300,000. Makofi ya Roba.
Kaunti 200. Mama kaunti 200.
Mama county wetu Mheshimiwa Umulkher Kasim 200,000 Kenya shillings. Wapi makofi yake? Bas, mjumbe wetu Abdul Kore pia yeye 200,000 Kenya shillings.
Iko asante sana. Iko slogan nataka tufanye. Mumeona hapa vijana wamesema fire si fire. Amesema mnamjua amefika hapa. Wapi kwanza kelele ya naibu ya rais na nduru nisikie kwa vikole. Tukisema harambee mnasema fire si fire. Harambee!
Fire.
Harambee! Ni fire si fire.
Fire.
Aendelee asiendelee? Kimani Ichung'wah.
Karibu Mheshimiwa Kimani.
Hey, watu ya Elwak hamjambo? Mafian, muko salama? Mimi nimefurahi kwa mwaliko wa Mheshimiwa Abdul Haro wa kutembea hapa Elwak. Unajua iko siku nimesikia rais akisema barabara inatoka Mandera inaenda ati inaenda wapi? Inaenda Ramu, inaenda Ramu. Ile barabara ya kutoka Mandera, Ramu, Gare, Kotulo. Hii pia hii iko sawa. Si sasa tunasikiana? Tunasikizana? Hiyo barabara inaendelea haiendelei? Na nyinyi watu wa Elwak mnasema hiyo barabara ikamilike iende mpaka Isiolo ama ikwame? Iendelee. Hiyo barabara itaendelea na two term. Ndio mnasema ati William Ruto na Kithure Kindiki nini? Na huyo Abdul Haro mnasema nini? Ati mnasema nini? Hebu nione two term, two term, two term ya hapa Elwak. Ndio maana sisi tunaambia tukija kutembea hapa, hatukuji kutembea kupiga siasa mdomo tupu. Tunakuja tuwaambie ni two term, two term ya maendeleo, ili hiyo barabara itoke hapa Elwak ifike Kotulo, iende mpaka Habaswein, mpaka ifike Isiolo. Tunaambia ni two term, tuunganishe stima. Mheshimiwa Ruto imeajiri kufikia sasa walimu 76,000, 76,000 teachers, wakiwemo walimu wa hapa Mandera County. Mwaka huu wanaajiriwa walimu wengine 24,000, tufikishe walimu 100,000 kwa muda wa miaka 3 peke yake. Na ndio tunaambia two term ili walimu waendelee kuajiriwa, watoto wa Mandera, mtoto wa Elwak awe ni mtoto kama aliye huko kwetu Kikuyu. Kweli tuliambia tutamuinua kutoka pale bottom kwenda wapi? Tulikuwa tunaambia bottom, ati bottom, si ndio tulikuwa tunasema UDA bottom, si tulisema hiyo wakati wa campaign, na tukawaambia haikuwa ni slogan ya campaign, hayakuwa ni maneno peke yake ya campaign. Tutarudi tukipata serikali, mama mboga ajengewe pia, awekwe mambo economic empowerment, asiende kuomba bodaboda ya mwingine, aweze kujinunulia bodaboda na riba ambayo iko chini, ama apate pesa ya kununua bodaboda. Hiyo ndio kazi imetuleta hapa. Mnataka tutembee tusitembee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee. Si umeona Profesa Kindiki? Huyu Profesa Kindiki wakati alikuwa waziri wa Interior akashikana na Rais William Ruto, Wakasema watu wa mkoa Magharibi, Kaskazini, miaka mingi wameteseka. Mulikuwa mnabaguliwa kupewa kitambulisho. Unaambiwa uende ukuja sijui na nyanya yako, ukuja na babu yako. Ukija na nyanya na babu, unaambia hawa tumeangalia meno, hii meno inakaa kama sio ya Kenya. Ukiwauliza meno ya Wakenya inakaa namna gani, anakuambia ni nyeupe, hii kidogo sijui tumeona iko brown mahali. Ukileta hiyo, ukiosha meno, wanaambia wewe enda ulete shangazi yako. Ukileta shangazi, unaambiwa babu ya babu yako mwenye alikufa kitambo, uende ulete yeye, uambiwe wewe ni Mkenya. Rais William Ruto na Kithure Kindiki akiwa waziri wa Interior wakasema mtu wako hapa Mandera ni Mkenya kama Mkenya yule mwingine. Ile vetting ilikuwa inafanyiwa, msifanyiwe, mpewe kitambulisho vile mtu wako Kiambu anapewa kitambulisho. Na tukiwaambia two term, hiyo ni two term ya kuondoa ubaguzi wa vetting, muwekwe kama Wakenya wengine. Tuendelee tusiendelee? Rais William Ruto alifanya vizuri kutoa hiyo ubaguzi ile ya vetting, wakiwa na huyu Kithure Kindiki. Kindiki ni fire si fire? Noma si noma? Kindiki fire si fire? William Ruto noma si noma? Mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno, nataka sasa kwa heshima, oh, nilikuwa nitoe kitu, si ndio? Na mimi nitatoa shilingi nusu milioni, 500,000 kwa heshima ya huyu mjumbe wenyu Mheshimiwa Abdul Haro. Huyu akiwa Nairobi hatupei amani. Wakati wale watu kwa mitandao walisema ati ile barabara ya kutoka Mandera kwenda mpaka Isiolo ati hakuna mahali kunaitwa Elwak. Alikuja aliingia bunge na fimbo kama hii, akaambiwa na bwana spika, wewe mbunge Abdul Haro hufai kuingia na kiboko kwa bunge. Akasema nataka nione hao watu wako hapa Nairobi wanasema hakuna mji unaitwa Elwak na hakuna Kotulo, ati hakuna barabara inajengwa, niwapeleke Elwak waone barabara inaendelea. Ni mtu wa bidii si wa bidii? Aendelee asiendelee? Haro aendelee. Sasa kwa heshima nataka nimwalike Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, kiongozi ambaye sio mkabila, kiongozi msomi, kiongozi wa maendeleo. Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Asante, asante. Thank you, thank you. Haya, haya, haya. Elwak hoi. Elwak hoi. Elwak hoi. Asalamu alaikum. Leo ni leo, msema kesho. Si umeona viongozi wote wamekuja hapa? Si leo tumekuwa na wabunge wengi hapa wa kutoka kila sehemu ya Kenya. Si mumeona wabunge kutoka Central hapa na kutoka Pwani na kutoka Kisii. Sasa sisi zote tumefika hapa leo kwa mwaliko na kwa heshima ya mbunge wenu Mheshimiwa Kore. Kore anatosha atoshi? Huyu Abdul anatosha? Huyu Abdul Kore anatosha ama atoshi? Anatosha. Kore anatosha. Kore anatosha. Kore anatosha. Kore anatosha. Mimi nauliza hivi, huyu Kore anatosha ama atoshi? Anatosha. Ni fire. Huyu Kore ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. Wacha nione wale nasema ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. Mumeamua mtampatia two term huyu Kore, huyu Kore ni two term, ni two term, ni two term. Wacha nione two term ya Kore, two term ya Kore, two term ya Kore. Lakini sasa ile maneno Kore anawafanyia hapa katika hii constituency yetu, mwenye kumsaidia na kumsukumia hiyo maendeleo ni Rais William Ruto. Sasa kama mnapatia Kore two terms na William Ruto je? Na William Ruto je?
Hata William Ruto ni two term. William Ruto ni rais wa two term. Ni two term. Wacha nione wale nasema two term ya William Ruto, two term, two term, two term, two term. Kwa hivyo tuendelee tukiwa hivyo. Bas, mimi nikubalieni niseme mambo machache ndio tumalizie. Ya kwanza nihimize ile imesemwa na wenzangu ya kwamba kwa muda mwingi sehemu hii ya Northeastern saa zingine ilikuwa inatengwa kimaendeleo, na Rais William Ruto ndiye rais wa kwanza ambaye amesema lazima sehemu zote za Kenya siwe sawa na siwe na maendeleo sawa. Ile maendeleo iko Nairobi iwe ndio maendeleo iko Pwani, Nyanza, Western, Rift Valley, Central na kila mahali, kwa sababu Northeastern ni Kenya kama sehemu zingine za Kenya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ndio Rais Ruto akanituma hapa siku ile kulikuwa na shida ya magaidi, na mimi hii Elwak nimekuja mara mbili tatu, na nishukuru wakati nilikuja hapa katika hiyo safari tatu, kuna safari moja nimeketi hapa na wazee, hiyo safari ingine mbili nilikuwa naketi na watu yangu ya usalama, lakini wazee wakatema mate, na leo vile nilitoka hapa nimekuja nikiwa tofauti kwa sababu ya mate wazee wa Elwak. Wazee wa Elwak ni fire si fire, noma si noma. Kwa hivyo mimi nashukuru na niseme ya kwamba Rais Ruto anaendelea na hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba sehemu hii yetu ya Mandera ni salama kama sehemu zingine za Kenya. Mambo ya vitambulisho, kwa muda wa zaidi ya miaka 60 ilikuwa vigumu sana kwa vijana wa sehemu hii kupata vitambulisho, kwa sababu kulikuwa na utaratibu mara mbili. Utaratibu mmoja unatumika Kenya ile ingine yote, ati kijana akimaliza shule katika hiyo sehemu ingine ya Kenya anapata kitambulisho kwa wiki moja ama wiki mbili. Lakini hapa Northeastern, sehemu kama Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, vijana wetu walikuwa wanapitia matatizo mengi na utaratibu mrefu kupata kitambulisho. Na Rais Ruto akasema ya kwamba lazima tubadilishe na tuwe na mfumo mmoja wa kupata vitambulisho kwa vijana wa Kenya, na ile mfumo inatumika Nairobi ndio itatumika Northeastern, ndio itatumika katika sehemu zingine za Kenya. Na kutoka mwaka uliopita ile utaratibu ambayo ilikuwa mrefu wa kuuliza vijana kutoka sehemu hii maswali mingi, sasa rais amesema hiyo utaratibu umepigwa marufuku. Sasa vijana wote wa Kenya wanapata vitambulisho kupitia utaratibu mmoja, na Rais Ruto ataenda katika kumbukumbu ya historia kama rais ambaye aliondoa ubaguzi katika mambo ya vitambulisho katika taifa letu la Kenya. Na ndio tunasema two term kwa William Ruto, kwa sababu yeye ndio ameona ya kwamba wananchi wa Northeastern wanatoshana na wananchi wa Kenya nzima, na akatoa mambo ya ubaguzi katika vitambulisho. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione two term ya Rais William Ruto jameni. Jambo la pili, Rais Ruto amesema ya kwamba ile maendeleo ambayo inafanyika katika Kenya ndio maendeleo itafanyika katika kila sehemu ya Kenya, kwa sababu nchi yetu ni moja. Hauwezi kuwa kuna sehemu kuna barabara na sehemu zingine hakuna barabara. Ati kuna sehemu ziko na stima, sehemu nyingine hakuna stima. Rais Ruto amesema nchi yetu iwe na usawa, na hii serikali inaamini ya kwamba Lazima tuwe na nchi yenye usawa. Barabara zikijengwa Nyanza, zijengwe Northeastern. Zikijengwa Central, zijengwe Northeastern. Zikijengwa Nairobi na Pwani, zijengwe Eastern, Northeastern. Zikijengwa Eastern na kizijengwa Rift Valley na zikijengwa Western, zijengwe pia Northeastern. Ndio kila mahali kuwe na maendeleo ambaye ni sawa. Wakati rais alikuwa pande hii mwaka uliopita, alikuwa pale Mandera, tukaenda kule Wajir, tukaenda Garissa, na akasema mambo ya ujenzi ya barabara ambayo itaunganisha sehemu hii na Kenya ile ingine, barabara itakayounganisha mji wa Mandera iende mpaka Isiolo, iungane na ile barabara sasa iko ya Isiolo kwenda Nairobi. Watu wengi walikuwa wanaona kama ni mzaha, lakini hiyo barabara ujenzi wake unaendelea. Najua sehemu zingine tuko na matatizo ya contractor kidogo, lakini nataka niwahakikishie hiyo barabara itajengwa na ikamilike chini ya miaka 2, ndio Rais Ruto akuja ifungue mwaka wa 2027. Watu wengi walikuwa wanafikiri ni mchezo, kwa sababu hawajafika huku, hawajui hata Elwak ni wapi. Na mimi nataka niwahakikishia kwamba hiyo barabara ndio itakuwa barabara ndefu zaidi kuwahi kujengwa katika nchi yetu ya Kenya. It is going to be the longest road project ever undertaken in any part of Kenya since independence. The road will be 750 kilometers connecting the counties of Mandera, of Wajir, a bit of Garissa, and also Isiolo. 4 counties, 750 kilometers. Na ndio tumeleta makontrakta wa kutosha, kwa sababu hiyo barabara haiwezi jengwa na kontrakta moja. It is a road ambayo imepewa makontrakta 7 na imegawanyishwa sections 11 ili ijengwe imalizike katika miaka 2. Hiyo barabara itagharimu bilioni 100 za Kenya, 100 billion, the biggest road project to be ever constructed in our country, is going to benefit the people of Mandera, the people of Northern Kenya. Rais ni fire si fire, ni noma si noma. Kwa hivyo hiyo barabara mahali kuna matatizo tunatatua ili kuhakikisha kwamba in 2 years hiyo barabara yote imekamilika, kutoka Mandera kuingia Rhamu mpaka Gare mpaka Elwak, iteremuke iende Kotulo, iende Tarbaj, iende Wajir, iende Samata, iende Habaswein, iende Modogashe, iende Kulamawe, ingie mpaka Isiolo. Nirudie nisirudie? Nirudie. Sitatoka Mandera, sitatoka Mandera, sitaingia Rhamu na Gare na Elwak na Kotulo na Tarbaj. Niendelee nisiendelee? Na Kobo, sitapitia Kobo kabla Kotulo ipitie Kobo, iende Tarbaj, itoke Tarbaj ingie Wajir, itoke Wajir ingie Samata, itoke Samata iende Habaswein, itoke Habaswein iende Modogashe, itoke Modogashe iende Kulamawe, itoke Kulamawe ingie Isiolo. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Sio ni barabara mrefu jameni. Ni two term si two term? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Kwa hivyo wale watu walikuwa na doubt hiyo barabara itajengwa na sehemu zote ambazo zimetajwa zitapata lami. Vile vile iko barabara ingine inatoka kule Lamu ambayo itasaidia sehemu hii ya Northeastern. Barabara kubwa ya Lapsset ya kutoka Lamu kuingia Ijara, kuingia Garissa, kutoka Garissa kwenda mpaka Isiolo, zitakutana na hii barabara and they will make an intersection and open up Northern Kenya for development. Fire si fire? Fire si fire? Noma si noma? Two term si two term jameni?
Wacha nione two term ya William Ruto, two term. Kwa hivyo ngoma baadaye tukimaliza, tuko karibu kumalizia. Vile vile mnajua ya kwamba mambo ya stima hapa imekuwa na shida. Iko mradi kubwa ya kuongeza stima katika sehemu ya kaskazini mashariki mwa Kenya, hizi kaunti zetu ambazo ni za pande hii, na hapa tuko na ile inaitwa hybridization plant ambayo inachanganya stima ambayo inatumia diesel na stima ambayo inatumia solar. Iko viwanda kama 4 zinatengenezwa hapa Northeastern, na ile kubwa ya hiyo viwanda iko hapa Elwak, kwa sababu hapa Elwak tuko na hybridization plant ya kutengeneza stima, na hiyo kiwanda imetengenezwa 90% complete, imebaki tu 10%, na itagharimu serikali ya Kenya 538 million Kenya shillings. Hiyo mradi iko hapa Elwak, na hiyo mradi imeletwa na William Ruto, rais wa Kenya, na mwenye kutafuta hiyo mradi ni Mheshimiwa Kore, mbunge wetu hapa. Huyu Harun anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Huyu Abdu Harun anatosha, anatosha, atosha, anatosha? Si anatosha? Ni two term, si two term? Yeye ndiye alienda akatafuta PS wa stima, akatafuta waziri wa stima, wakanitafuta, tukaenda kwa rais, ndio hiyo mradi ikapatikana. 538 million for Elwak hybridization power plant ambayo iko 90% complete, imebakisha 10%, na ikijaa rais mwenyewe ndiye anakuja kufungua hapa. Mnataka rais akuja kufungua hiyo mradi? Si imebakisha 10%? Mnakaribisha rais akuje hapa Elwak akuje kufungua hiyo mradi? Nionyesheni wale wanasema rais, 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 rais akuje. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba ile stima inafanywa Kenya, inafanywa hapa, na sio Elwak peke yake. Iko the same hybridization plant tunajenga ingine Eldas kwa watu wa Wajir, ingine inajengwa Habaswein na ingine inajengwa Merti huko Isiolo, ili kuhakikisha kwamba kuna stima ya kutosha kati ya Isiolo, Wajir, Mandera na Garissa. Garissa tuko na plant kubwa ambayo niko na ya solar ile inatoa megawatts 54. Kwa hivyo mwisho kabisa tunajenga masoko, na hapa tuko pia na program ya affordable housing hapa Elwak, na tunajenga soko ya Elwak, Banisa kule pande ya Takaba, tunajenga pia soko kule Lafe, tunajenga soko kubwa pale Mandera Town inaitwa Jamuria, inaitwaje ile? Jamuria pale Mandera Town, ambaye ni soko kubwa modern market ambaye itagharimu 350 million shillings pesa ya Kenya. Kwa hivyo ukiangalia ile maendeleo inafanyika kwingine, inafanyika Mandera na inafanyika Northeastern, na ndio tunasema Rais Ruto ni two term, na ndio tunasema Rais Ruto ni fire, na ndio tunasema Rais Ruto ni noma. Fire si fire, noma si noma, two term si two term. Kwa mara ya mwisho, wacha nione salamu ya rais. Two term, two term, two term, two term. Two term, two term, two term, two term, two term. Two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Bas, muziki unakuja tu saa hii. Tutamalizia na hiyo muziki. Nitishie ya Kore. Huyu Kore ni two term si two term. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha nione two term ya Kore, ya two term ya Kore, two term ya Kore, two term ya Kore. Asante. Baadaye, baadaye, baadaye. Bas, tuko hapa leo kuchanga kwa sababu ya wanabiashara wetu hapa kufanya empowerment. Na mimi pia nimekuja na mchango wangu. Lakini kabla nitoe mchango wangu, nimetumwa na salamu. Mwenye kunituma na salamu ni Rais William Ruto. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Ni fire si fire, ni noma si noma.
Two term si two term.